Amen.
Pigeni makofi mpaka afike.
Clap your hands until he comes.
I say clap unto the Lord until he comes.
I said, pigia Bwana makofi hadi aje.
Amen.
Amen.
This is a very strong man of God.
Ya kwamba ni mwanaume dhabiti wa Mungu.
Wacha sukume tena. Huh?
Let him continue.
God bless you so much.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana.
You are always so gracious in your introductions. You can have a seat.
Naweza keti.
Again, I just want to express my thanksgiving to the entire team here,
Nataka tu nielezee shukrani zangu kwa timu yote hapa,
to all of the servants. Thank you very much.
kwa watumishi wote, asanteni sana.
And Bishop George, I can't express my thanks enough for your friendship and your love.
Na Askofu George, siwezi kueleza upendo wako kwangu.
I do want to introduce, I have a pastor that's in one of the pastors in our network. This is Pastor Edgar. Edgar, will you stand up for me, please?
Ningependa kuwatambulisheni kwenu kwamba kuna mchungaji Edgar ambaye tumetembea naye.
He is a faithful brother and one of the pastors
Yeye ni ndugu mwaminifu sana na mmojawapo wa wachungaji
that works in our ministry. For those of you that don't know, we do have an official ministry here in Kenya called Rivers of God Apostolic Church.
ambaye anafanya kazi katika huduma wetu. Kwa wale ambao wanajua, tuna huduma ambao unaitwa hivyo,
And we are quickly expanding all over Kenya.
na kwa haraka sana tunajiendeleza hapa Kenya na matawi mengi,
People are being drawn to the apostolic teachings
na watu wanavutwa katika mafundisho ya kitume
and the anointing and the power that is associated with the truth of God's word.
na upako na nguvu ambayo inahusiana na nguvu za Mungu.
Had a great day today.
Umekuwa na siku nzuri leo.
Morning session was, and from my perspective, I just loved ministering. It was amazing.
Ile kipindi cha asubuhi kilikuwa cha kufurahisha sana,
And then we had a lot of fun with the marrieds in the breakout session. That was a lot of fun with them.
na tulikuwa na kipindi kizuri sana na wanandoa katika wakati tulikuwa na wao,
And I'm realizing more and more when I come to Kenya
na natambua zaidi na zaidi wakati nakuja Kenya
that there are many things in Kenya, even in the church, that God has to reorder and fix and heal.
kwamba kuna vitu vingi Kenya ambayo Mungu yafaa virekebishe na viponye.
Tonight, I want to talk about values and vision.
Leo usiku huu nataka kuzungumza kuhusu udhamana na maono.
We're talking about understanding the times and the seasons.
Nazungumza kuhusu kuelewa majira na nyakati,
And we found out that it is about circumstances and opportunities.
na tukapata kwamba ni kuhusu tu hali na fursa.
There are circumstances that are dictated right now in Kenya,
Kuna hali fulani ambazo zinatawala hapa Kenya kwa sasa,
but that creates opportunities.
na hiyo inaleta fursa.
And if you are spiritually discerning,
Na kama kiroho unapambanua,
then you will be able to figure out a plan to be able to take advantage of those circumstances.
sasa utaweza kutengeneza mpango ya kuweza kuchukua hizo fursa uzifanyie kazi.
So as leaders, sometimes you need just practical help.
Kwa hivyo kama viongozi, wakati mwingine unahitaji tu msaada ule wa kiasilia.
You do very well with praise and worship.
Mnafanya vizuri katika sifa na ibada,
You are passionate and zealous,
mko kwenye kujitolea sana,
but sometimes you need practical applications.
lakini wakati mwingine unahitaji mfano,
And so this is going to be very practical for you,
na hii inaenda kuwa ya kweli
even as it is revelatory.
hata kama vile inaendelea.
Every person
Kila mtu
lives by either definition or assumption.
anaishi labda pengine kwa kuelezea ama kwa kudhania.
And every ministry lives by definition or assumption.
Na kila huduma inaishi katika kuelezea ama kudhania.
The more you define your life,
Zaidi vile unaelezea maisha yako,
the more that you define your ministry,
zaidi vile unaelezea huduma wako,
the less room there is for assumption.
na inakuwa kidogo sana upande wa kudhania.
And if you don't define it for people,
Na usipoelezea kwa watu,
they will come to their own conclusions and define it for you.
watafikia uamuzi wao na wataielezea kwako wewe.
They will make assumptions about you or about your ministry if it has not been clearly stated.
Watadhania kukuhusu ama kuhusu huduma wako kama haijakuwa yenye kuelezea vizuri.
That's why it is vitally important
Ndio maana ni ya muhimu sana
that you make statements
kwamba uweze kufanya viashirio
about what your ministry is about
kuhusu jinsi gani huduma wako ulivyo,
so that people in your community
ili watu kule ambako unaishi
know exactly what your identity is
wanajua haswa utambulizi wako ni nini,
because it has been defined for them.
kwa sababu imeelezewa kwao.
Now, in your church,
Sasa katika kanisa lako, kila kanisa
every church is going to have three types of people.
inakuwa na aina tatu za watu.
The first type of person that will be in your church
Aina ya kwanza ya mtu ambaye anapatikana kanisani mwako ni yule ambaye ni mtangulizi.
is a pioneer. These are visionary people.
Hawa ni watu wenye maono.
These are people that have large faith.
Hawa ni watu ambao wameweka imani.
These are people that have big dreams.
Hawa ni watu ambao wako na ndoto kubwa.
These are people that are on the move.
Hawa ni watu ambao wako kwenye kusonga.
These are people who want to conquer territory.
Hawa ni watu ambao wanataka kupata maeneo.
They want to expand the ministry.
Wanataka kupanua huduma.
They want to advance forward.
Wanataka wasonge mbele.
Now, these visionary people,
Sasa hawa watu ambao wana maono,
if you don't give them something to do
usipowapa kitu cha kufanya
that will help challenge that faith,
ambayo itafanya iweze kupiga chenga imani yao,
they will leave your church and go to another church
wataondoka kanisani mwako waende kwingine,
because they will feel like they are not useful.
kwa sababu watahisi kwamba hao si wa maana.
Visionary people, if they don't have a battle to fight,
Watu walio na kama hawana kule kutambuliwa,
they will create a battle.
watatafuta sehemu,
They will start a battle because they want to take territory.
wataanzisha vita kwa sababu wanataka kuwa sehemu.
And so visionary people can be your greatest asset,
Kwa hivyo watu wenye maono wanaweza kuwa kitu kizuri kwako,
but they can also be very dangerous
na pia wanaweza kuwa hatari kwako,
because they want to run
kwa sababu wanataka kukimbia
when it might be ahead of the overall vision.
na labda wanaweza kuwa mbele ya maono yote.
Visionary people have stamina.
Watu walio na maono wako na nguvu,
They have endurance.
wako na uvumilivu,
Again, they want to conquer.
na sasa wanataka kushinda.
You will have very few of them
Tunao wachache sana katika kanisa lako,
in your church, but you need to know who they are
lakini yafaa utambue ni akina nani,
because you need to utilize their gift.
kwa sababu yafaa utumie vizuri vipawa vyao.
The second type of person you will have in your church
Mtu wa aina ya pili ambaye unaye kanisani
is a settler. A settler. Somebody who wants to just build.
mtu ambaye anataka kujenga, asante.
They don't want to go forward.
Wanataka kwenda mbele,
They don't want to conquer territory.
wanataka kushinda maeneo,
They want to go along the trail that has been blazed,
wanataka kwenda mbele na safari ambayo imetengenezwa,
but they begin to stabilize things.
lakini wanaanza kutengeneza vitu.
They will build for you what the pioneers have created.
Watajenga vitu kila ambacho waliotangulia walikuwa wametengeneza, watatengeneza kwa wewe,
They will build for you so that when the people come in, they will see stability.
ili watu wanapoingia wataona udhabiti.
And these people are very valuable.
Na hao watu ni wa dhamana sana,
And these are the ones that will be your day-to-day people,
na hao ndio watu watakuwa kwenye shughuli ya kila siku.
that will be your ushers and your greeters and your nursery workers, your worship team, your sound people, your video people.
Hao ndio watakuwa waelekezi, watakuwa viongozi na wale ambao wanafanya kazi katika kikundi cha sifa, watu wenye mitambo,
They are very valuable.
Hao ni wa maana sana.
They are your settlers.
Hao ndio watu ambao ni wa karibu na wewe.
They receive value when you give them responsibility
Wanakuwa dhamana watu unapowapa jukumu la kufanya
that makes them feel like I'm actually a part of this.
ambayo inaweza kuwatambua kwamba hakika wao ni mmojawapo wa hii jambo,
And they need to be celebrated for doing the work behind the scenes.
na yafaa washerekewe kwa kufanya kazi bila wewe kujua.
You need pioneers
Yafaa uwe na watu waliotangulia na unahitaji wala kusonga nao mbele.
and you need settlers. Now, the third type of person that will be in your church
Na mtu wa tatu ambaye yafaa uwe naye kanisani
will be a resistor.
alikuwa ule wa kupinga.
There will be resistance in your church,
Kutakuwa na kupinga kanisani,
but you will have two types of resistors.
lakini uko na wale wa kupinga aina mbili.
You will have a good resistor
Una yule ambaye anapinga ambaye ni mzuri, na yule ambaye anapinga na ni mbaya.
and a bad resistor. A good resistor,
Mpingaji ambaye ni mbaya,
for example, if somebody gets born again
kwa mfano, kama mtu ameokoka
and they come into the church and they need to be discipled,
na wanakuja kanisani na yafaa waongozwe katika wanafunzi,
they are resisting not because they're bad, but because they're slowing you down
wanapinga sio kwamba ni wabaya, ni kwa sababu wanakuabuta polepole,
because you're investing so much time and effort into their discipleship.
kwa sababu unachukua muda sana katika kuwafanya wanafunzi.
When a woman
Wakati mwanamke
gives birth to a child, her life slows down.
anamzaa mwana, maisha yake yanaenda polepole,
Her life changes dramatically
maisha yake yanabadilika kabisa,
because all of her focus is now on the child.
kwa sababu mtazamo wake wote sasa uko kwenye mtoto.
That child is resisting certain things in her life
Huyo mtoto anapinga vitu fulani katika maisha yake
because she is limited of what she can do
kwa sababu amepungukiwa na kila ambacho anaweza fanya,
because she has to take care of this child.
kwa sababu yafaa ashughulikie mtoto huyu.
Both of those examples is just life.
Mifano hizo zote
It's okay.
ni maisha tu na ni sawa, zinakuweka uwe polepole,
They slow you down, but eventually they will be a blessing to you
lakini mwishowe itakuwa baraka kwako
and allow you to even move faster.
na ikuruhusu pia hata uende kwa haraka.
Now, a bad resistor,
Sasa yule mpingaji ambaye ni mbaya,
you will have these in church as well.
mko nao hapa kanisani.
These are the people who show up when they want.
Hao ni watu ambao wanaonekana wakitaka, hawatumiki, hawatoi fungu,
They don't serve. They don't tithe. They don't always engage in the service.
hawapatikani kwenye ibada,
But when they have a need,
lakini wakiwa na hitaji,
they will be the first ones at the front.
hawa ndio watakuwa wa kwanza kufika,
And they fully expect you
na wanatarajia kwa kabisa
to help them and take care of their needs.
uwasaidie na washughulikie hitaji zao.
They are resisting you, and it is a bad resistance.
Wanakupinga wewe, na ndio unakuwa upingaji mbaya.
When you have good resistors,
Ukiwa na wale wapingaji wabaya,
you just demonstrate kindness
sasa unaonyesha tu karimu
and patience and love.
na uvumilivu na upendo.
When you have bad resistors,
Ukiwa na wale wabaya ambao wanapinga, unajaribu kuwafundisha, lakini wasipobadilika,
you try to teach them, but if they don't change, then you escort them out the door.
sasa unawasindikiza nje ya mlango.
Not everybody that comes into a church is going to be a blessing.
Sio kila mtu ambaye ataingia kanisani anaenda kuwa wa baraka.
Most of them are a blessing
Wengi wao wanakuwa wenye baraka,
that come through the doors,
lakini wanakuja katika mlango, lakini sio kila mtu.
but not everybody. Amen?
Amina.
Okay? So we have to have values and vision.
Kwa hiyo yafaa tuwe na udhamana na maono.
Vision is where God is taking you,
Maono ni kule ambako anakupeleka.
and value determines how you get there.
Value ni ile ambayo vile unawashughulikia.
For example, if you have a vision to go up a mountain,
Kwa mfano, kama una maono ya kupanda mlima,
your values is going to be your way of transportation.
zile dhamana ni vile utapanda kule juu.
You can walk up the mountain, You could try to ride a bike up the mountain.
Unaweza amua kutembea Unaweza amua kupanda baiskeli kupanda mlima.
You could take a motorbike up the mountain.
Unaweza amua kuchukua pikipiki upande mlima.
You could drive a car.
Unaweza amua kuendesha gari.
There are different ways to get up the mountain.
Kuna njia tofauti ya kupanda kwenye mlima.
So your vision is where you are going.
Kwa hivyo maono yako ni kule ambako unaenda,
Your values are how you're going to get there.
ama vile dhamana zako ni vile unaenda kupanda kule.
And this needs to be defined for people.
Na yafaa tu ielezewe kwa watu
So if you have a vision,
ili kwamba uwe na maono,
we're going to win 500 people to Christ this year,
na vile tutapata watu 500 kwa Kristo mwaka huu,
and you say that is your vision, then your values have to line up with that vision.
na useme haya ni maono yangu. Kwa hivyo dhamana zako lazima ziingiane na maono hayo.
So then you're going to plan crusades.
Kisha upange mikutano ya hadhara,
You're going to plan outreaches.
upange mikutano ya nje,
You're going to teach on evangelism.
uweze kufundisha kuhusu injilisti,
You're going to teach people how to win people to Christ.
uweze kufundisha watu jinsi ya kuwaleta watu kwa Kristo,
Because your vision is to win 500,
kwa sababu maono yako ni kuwapata watu 500,
but your values have to be able to be the mechanism that gets you there.
lakini dhamana ya kavai kwe jinsi gani nitafikia hiyo maono.
Many people like to emphasize the vision
Watu wengi wanapenda kusisitiza sana katika maono, lakini kwa sababu wanapenda kuota mambo makubwa,
because they like to dream big, but they don't like the hard work of having to put the values together.
lakini hawapendi kazi ngumu ile ya kuweka dhamana yake kwa pamoja,
Or they know the values internally themselves,
ama wanajua hiyo hali ndani mwao wenyewe
but they don't communicate those values to other people.
na hawaelezei hiyo katika kwa watu.
And then other people will live by assumption,
Sasa kuna watu wengine ambao wanaishi kwenye kudhania
and they will instill their own values.
na wataweka udhamana yao wenyewe,
And that just causes problems in churches.
na hiyo inaleta shida katika makanisa.
Your vision is the destination.
Maono yako ni mwisho wako.
Your values are the God-given principles.
Dhamana yako ni kanuni zako ambazo Mungu amepeana,
And again, these have to be clearly defined.
na hii yafaa ielezewe kiwaziwazi.
Your vision reveals God's preferred future.
Maono yako inaonyesha maono yako ama maisha yako ya mbeleni.
Most of you know Proverbs 29:18.
Ukisoma Mithali 29:18,
Without a vision, the people perish.
bila maono watu huangamia.
That word perish means to be without restraint.
Kuangamia inamaanisha ni kukosa nguvu.
It means that people are just free to do whatever they want to do
Inamaanisha watu wanaweza fanya tu chochote wanaweza taka kufanya
when you do not give them a clear vision.
ukiwapa maono ambayo iko waziwazi.
The Hebrew word translated for vision
Neno la Kiebrania ambalo linaelezea maono
means divine revelation.
inamaanisha ufunuo kitaua.
It's not just human vision
Sio tu ile maono ya kibinadamu
or human ambition.
ama ile kutamania katika kwa mwanadamu,
It's God's revealed purpose.
ni ile kusudi ambayo imefunuliwa na Mungu,
Though all of you are a part of J.O.E Ministry,
kwamba sisi wote ni sehemu ya huduma wa J.O.E.
you leaders have your own churches,
Unafaa utumike katika makanisa yenu
and you follow the vision of J.O.E Ministry,
na ufuate maono ya huduma wa J.O.E,
but then you will have your own local emphasis
na pia wafaa uwe na ile ya nyumbani
based on the core values
kulingana na ile dhamana ya yenu,
as you submit yourself to J.O.E Ministry
kama vile unajitolea katika huduma wa J.O.E na ufate hayo mambo.
and follow those core values, and then you have your local core values,
Kisha unayo ile nyumbani sasa, kanisa la nyumbani ambayo imeelezewa sawa sawa.
and those are clearly stated. People are attracted to organization.
Watu wanavutwa kwenye
God is not the God of disorder.
Mungu si Mungu wa kutokuwa na mpango.
He's the God of order.
Yeye ni Mungu wa mpango.
There is something that is inside of people
Kuna kitu ambacho iko ndani ya watu
when they see order and they see structure
wakiona mpangilio na uone vile imepangiliwa
and they see organization,
na uone mpangilio kabisa,
they are attracted to that because there's something in all of us that desire that.
sasa wanavutwa nayo, kwa sababu kuna kitu ndani ya kila mmoja wetu ambaye anatamani hiyo.
So vision answers the question, where is God leading us?
Kwa hivyo maono inajibu swali kwamba Mungu anatuelekeza wapi,
What has he called us to accomplish?
ametuita tutimize nini,
What future is he asking us to build?
Je, ni hatima gani ambayo anatuuliza tujenge?
Vision will answer those questions,
Maono yatajibu haya maswali yote.
but values protect the vision.
Lakini ile dhamana inalinda hiyo maono.
The values are the biblical convictions that govern your behavior.
Ni ile dhamana ni ile itikio ya kibibilia ambayo inalinda maono hayo.
If you have a vision that says, I want to make 100 disciples,
Kama uko na maono kwamba nataka nitengeneze wanafunzi 100
but you are lazy and you never study God's word,
na wewe ni mzembe, hausomi neno la Mungu, wewe uko na maono
you have a vision, but no value to fulfill that vision.
lakini bila dhamana hiyo ya kufanya haya maono yapatikane.
Many people have a vision
Watu wengi wanayo maono
that one day I want to have wealth,
kwamba siku moja nitakuwa tajiri,
but you don't create the values
lakini haweki ile dhamana
to get you to transition from poverty to wealth.
kwenda kuhamishwa kutoka katika umaskini hadi kwa utajiri.
And so you have vision, but without values.
Kwa hivyo una ile maono bila hiyo dhamana.
See, Israel possessed a vision of the promised land,
Waisraeli walikuwa na ile maono ya nchi ya ahadi,
but they didn't have the values to be completely obedient to God.
lakini hawakuwa na dhamana ile ya kuwa watiifu kwenda katika nchi hiyo.
And God gave them a vision, said, I will give you this land.
Mungu akawapa maono, akasema kwamba nitawapa nchi hii,
I will destroy your enemies.
nitaangamiza maadui zenu, nitawapeania, nitawashughulikia.
I will provide for you, and I'll take care of you. God gave them that vision, but their own values sabotaged the vision
Mungu aliwapa maono hayo, lakini ile dhamana ilikuwa tofauti na maono,
because they didn't have the character to follow along and do it God's way.
kwa sababu hawakuwa na tabia kufuata na kufanya njia ya Mungu.
Solomon had a vision from God to build the temple,
Sulemani alikuwa na maono ya kujenga hekalu,
but he didn't have the values to remain pure.
lakini hakuwa na ile dhamana ya kubaki msafi,
And he ended up at the end of his life being a train wreck.
na akawa kamaliza maisha yake akiwa mtu.
So vision says, where are we going?
Kwa hivyo maono inaonyesha kule ambako tunaenda,
Value says, who are we?
dhamana inasema sisi ni akina nani,
Okay. Who are you really?
wewe ni nani hakika.
Every one of you has core values.
Kila mtu mmoja wetu yeye anayo dhamana,
You need to write them down
yafaa uandike chini
and you need to express them.
na yafaa uieleze, uionyeshe.
Let me give you two examples.
Wacha niwape mfano mbili.
My wife hates lying.
Mke wangu anachukia uongo,
She hates deception.
anachukia uongo,
She despises lying.
anadharau uongo.
If you lie to her, that is like murder.
Ukimdanganya yeye, hiyo ni kama kuua.
She despises lying.
Anachukia sana uongo.
She has a core value
Yeye ako na hiyo dhamana ndani yake
to always speak and live in the truth.
kila mara kuzungumza na kuishi katika ukweli.
So she cannot have healthy relationships
Kwa hivyo hawezi kuwa katika mahusiano
with people who have known to be liars.
na watu ambao wamejulikana kuwa waongo.
So she has a vision to have healthy relationships, but a core value is
Kwa hivyo anayo maono kuwa na uhusiano wenye afya, lakini dhamana yake ni
it has to be built upon honesty and trust and truthfulness.
yafaa ijengwe katika ukweli na
If you do that, you can have a great relationship with her.
uaminifu. Ukifanya hiyo utakuwa na uhusiano mzuri sana naye.
I have a core value.
Mimi niko nayo dhamana.
Our ministry is one of our main core values in our ministry
Hiyo ni mojawapo ya dhamana zetu katika huduma wetu,
is that we are creating a culture of honor.
kwamba tunatengeneza ile tabia ama utamaduni ya heshima,
That if you want anything to do with our ministry,
kwamba ukiwa na jambo ambalo unataka kufanya katika huduma wetu,
there has to be honor involved.
lazima kuwe na ile heshima.
We honor age,
Tunaheshimu umri,
meaning those that have gone before us.
wale ambao wameenda mbele zetu.
We respect our elders.
Tunaheshimu wazee wetu.
We honor all races and all people.
Tunaheshimu kila kabila na kila aina watu.
We honor men and women.
Tunaheshimu wazee kwa wanawake.
We honor the calling of people's lives
Tunaheshimu mwito katika maisha ya watu
and the positions that God has placed them in.
na zile nafasi ambayo Mungu ameweka ndani yake.
We honor people in general.
Tunawaheshimu watu kwa ujumla.
We even make people
Tunafanya pia watu
who act aggressively,
ambao wanafanya kazi kwa bidii,
we try to treat them with honor
tunajaribu kuwashughulikia na heshima,
to help them overcome their negative behavior.
kuweza kusaidia wao waweze kushinda ile tabia yao ambayo ni kinyume.
So if I relate to people and I see that there is dishonor in your life,
Kwa hivyo nahusiana na watu na naona kwamba kuna ile kutokuwa na heshima katika maisha yako,
I will try to address it in a healthy way.
nitajaribu kukusaidia katika njia nzuri,
And if that doesn't work,
na hiyo isipofanya kazi,
then I cannot have a relationship with you
sasa naweza kuwa na uhusiano na wewe, kwa sababu ninao ile udhamana,
because I have a core value. I'm going to live in honor
nataka niishi katika heshima
and create a culture of honor.
na nitengeneze ile tamaduni ya heshima.
You have to decide for yourself
Yafaa uamue kwa binafsi
what kind of culture you are creating
ni aina gani ya tamaduni ambayo nataka kuweka,
and then put the steps in place
na uweke hatua kwenye njia
to create that culture.
kutengeneza huo utamaduni.
Sometimes people talk about vision
Wakati mwingine watu huzungumza kuhusu maono,
and it's just wasteful dreaming.
na hiyo inakuwa tu kuota ambao ni kwa kuharibu,
Oh, I want to do this for Jesus.
kwamba nataka nifanyie hii Yesu,
And they don't ever create the core values that will match that.
na hawajawahi tengeneza ule udhamana wa kufikia hiyo.
Come on, turn to your neighbor and say, do you know your core values?
Mgeukie jirani yako muulize, je, unajua udhamana wako?
Turn to your other neighbor and say, I think it's core value that you give me 500 shillings.
Ageukie mwingine mwambie kwamba ukiniambia nitakupa shilingi 500.
Again, so vision's going to determine your direction,
Kwa hivyo maono itaelezea kule ambako unaenda,
but your values will determine your decisions.
lakini udhamana wako utaelezea uamuzi wako.
You will have one vision,
Uko na maono moja,
but you will have thousands of daily decisions.
lakini uko na maelfu ya maamuzi ya kila siku.
Therefore, your values
Kwa hivyo udhamana wako
are more important than your vision.
ni muhimu sana kuliko maono yako.
We need them both, but your values you practice every day.
Tunahitaji yote pamoja, lakini udhamana unafanya kazi kila siku.
Your vision may stay constant for a long time,
Maono yako inaweza bakia vile vile kwa muda mrefu,
and your values are going to be the thing that keeps you on the path the whole time.
na udhamana ni vitu ambavyo vinakuweka kwenye njia unapoendelea.
So again, ask yourself, what are my core values?
Kwa hivyo unajiuliza maswali tena, udhamana wako ni gani?
And have I written them down?
Na nataka kuiweka chini.
Because all of your ministry decisions,
Kwa hivyo maamuzi yote ya huduma wako,
whether you realize it or not,
usipotambua ama utambue,
are going to be filtered through your core values.
inaenda kuchungwa kupitia dhamana wako.
So part of our vision statement back home,
Kwa hivyo sehemu ya maono yetu
that we are a remnant
kwamba sisi ni salio
in the generations
katika vizazi
that practices love
ambao tunaelezea upendo wake na ibada.
and worship. So we put those things as part of our vision.
Kwa hivyo tunaweka hizo vitu zote kama sehemu ya maono yetu,
So because worship is part of our vision,
kwa sababu ibada ni sehemu ya maono yetu.
we create core values to enhance the worship experience.
Tunatengeneza dhamana iweze kusongesha ile hali ya kuabudu.
So we have spent a lot of money
Kwa hivyo tumetumia pesa nyingi kutengeneza mitambo hii,
on a sound system because worship is part of our vision.
kwa sababu ibada ni sehemu ya maono yetu.
We do songwriting schools
Tunafanya kuandika nyimbo kwenye shule,
to teach our worship leaders how to write their own worship song.
kuwafundisha viongozi wa ibada jinsi ya kuandika nyimbo za ibada.
We have people in our church
Kuna watu katika makanisa yetu
that are teaching other young people how to play instruments.
ambao wanafundisha vijana wengine wadogo jinsi ya kucheza hivi vyombo vya muziki.
Because again, worship is part of our vision.
Kwa sababu tena ibada ni sehemu ya maono yetu.
So our decision-making process
Kwa hivyo uamuzi wetu, hatua zetu za kufanya maamuzi
and where we're going to invest time and money
na mahali ambapo tunaenda kuwekeza pesa na muda
has to line up towards that vision,
lazima iwe katika imepangilia na haya maono.
or it's just a wasted dream.
Na kama sivyo ni kupoteza tu ndoto.
So if you believe that kids are a part of your vision,
Kwa hivyo ukiamini kwamba watoto ni sehemu ya maono yako,
then you should spend money on buying them curriculum.
sasa uyafaa utumie pesa kuwanunulia vitu vya kusomea.
Amen? We have this phrase in America
Kuna hii kitu katika Amerika
that says, put your money where your mouth is.
kwamba kuna msemo katika Amerika ambao unasema weka pesa yako mahali mdomo wako upo.
Do you have that phrase here?
Je, mko na msemo kama huo hapa?
Do you have that phrase here? No?
Je, mko na msemo kama huo hapa?
We say, put your money where your mouth is.
Kwamba weka pesa yako mahali mdomo wako uko.
What that means is that what you're speaking like you're going to do it,
Inamaanisha kwamba kila ambacho unazungumza ni kile ambacho unaenda kufanya.
you better put your money into it.
Yafaa afadhali uweke pesa yako ndani yake.
This will determine budget every year
Hii itaelezea jinsi vile utapangilia kila mwaka
based on your vision and your values.
kulingana na udhamana wako na maono yako.
Do you notice that even Jesus practiced this?
Je, unatambua kwamba hata Yesu aliweza kufanya haya?
And he said in Luke chapter 19 and verse 10,
Na akasema katika Luka
he said, for the Son of Man
19:10
has come to seek and to save that which was lost.
kwamba mwanadamu amekuja kutafuta na kuokoa kila ambacho kilikuwa kimepotea.
I want you to see here
Nataka kuona hapa
that Jesus said the Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
kwamba mwanadamu amekuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea.
He did not say who was lost.
Hajasema kwamba yule ambaye alikuwa amepotea.
Because in the eyes of Jesus, when he wanted to redeem,
Kwa sababu machoni pa Yesu wakati alikuwa anataka kukomboa,
he was not just redeeming people,
hakuwa anakomboa tu watu,
he was redeeming everything that those people lost.
alikuwa anakomboa kila kitu ambacho watu hao walikuwa wamepoteza.
So when he came to save them,
Kwa hivyo alipokuja kuwaokoa,
everything that they lost also got redeemed.
kila kitu ambacho walikuwa wamepoteza bado kilikombolewa.
Because God is in the redemption process.
Kwa hivyo, kwa sababu Mungu katika hatua ya kukomboa,
And because his values perfectly aligned with his vision,
ni kwa sababu dhamana yake imeingiliana sana na maono yake,
he fulfilled the Father's will completely.
alitimiza mapenzi ya baba yake kamilifu.
So your culture
Kwa hivyo tamaduni yako
is simply values practiced consistently.
ni kwa rahisi sana kwamba dhamana ambayo imefanywa kazi kwa kusisitiza ama kuendeleza.
Whatever values you are practiced consistently,
Dhamana yote ambayo unaifanya kwa kuendeleza, hiyo ndio tabia yako.
that is your culture. Now let me give you a couple of bad examples for Kenya, if I may.
Sasa wacha niwapatie mifano mibaya kama naweza.
You do not put a big value on cleanliness when it comes to trash.
Hauweki dhamana mbaya kwa usafi ikifika wakati wa uchafu.
I see people throw things out car windows and bus windows all the time.
Naona watu wanarusha vitu kupitia madirisha ya magari kila wakati.
People just throw trash everywhere.
Watu wanarusha tu takataka kila mahali.
It's not a value in your culture
Hiyo si dhamana kwenye tamaduni yenu
that you would keep the streets and all of that stuff clean.
kwamba uweke maeneo haya na barabara zetu safi.
But somewhere someone's going to change that.
Lakini mahali kuna mtu anaweza badilisha hiyo.
The second thing,
Jambo la pili,
Kenya as a culture
Kenya iko na tamaduni fulani
does not value being on time.
ambayo haidhamini kuwa kwa wakati.
Now, I've learned to adjust.
Najifunza kuweza kuingiana nayo.
So now when I talk to people and they say, hey, I'll pick you up at 8 o'clock.
Sasa wakati nazungumza na watu sasa kwamba nasema ndakuchukua saa 2 kamili.
I say 8 o'clock American or 8 o'clock Kenyan?
Nakwambia kwamba saa 2 kamili ya Kenya ama Amerika.
I'm okay with either way. I just want to know.
Niko tu nataka tu kujua.
If you're really going to be here at 8, I'll be ready.
Kama utakuwa hapa saa 2 nitakuwa pale.
But if you're Kenya 8 o'clock, then I might go have breakfast.
Lakini ukikuja baadaye bado nitakuwa nachukua chakula cha kiamsha kinywa.
Now, I use these as examples,
Sasa nilitumia hii kama mifano,
not to shine a negative light upon Kenya,
sio kuonyesha ubaya wowote kuhusu Kenya.
because believe me, I can give you some really bad examples about America too,
Kwa hivyo niamini kwamba naweza kupatia mifano mibaya tena kuhusu Amerika, naweza fanya hivyo.
because we have some really bad problems as well.
Kwa hivyo kwa sababu tuna mifano mibaya pia kule Marekani,
But we happen to be in Kenya.
lakini tukaa nazo pia Kenya.
And now I can laugh about it.
Na sasa naweza cheka kuhusu,
But because I value honoring God
lakini kwa sababu nadhamini sana kumheshimu Mungu na uumbaji wake,
and his creation, the people in our organization,
watu katika mpangilio wetu
I don't let them litter. I do not let them throw trash on the ground.
si waruhusu warushe takataka popote pale.
I'll say, hold on to it
Na kuambia kwamba tafadhali shika tu,
and then put it in the trash can.
alafu weke kwenye mkebe wa takataka.
And you say, well, is it really that big of a deal?
Na unasema kwamba kwani ilikuwa jambo kubwa sana kweli?
Remember, it's the simple, practical things in God's kingdom that become powerful.
Labda pengine ni jambo la kufanya ambalo ni rahisi sana, bali linafanyika kuwa lenye nguvu zaidi.
Amen?
Amina.
So do you believe that God loves everyone?
Je, unaamini kwamba Mungu anapenda kila mmoja?
And do you believe that we have a responsibility to share the love of God with other people?
Na je, unaamini kwamba tunalo jukumu la kushiriki upendo wa Mungu na kila mtu?
Then you create core values of ways you can do that.
Kwa hivyo yafaa utengeneze ile dhamana ya Mungu, unafanya hivyo.
See, vision without values becomes dangerous.
Maono bila dhamana inakuwa hatari sana.
Vision without values
Maono bila dhamana
will not respect people.
haiwezi heshimu watu.
You're just concerned about getting to your destination.
Wewe unashughulika tu na kufika kule ambako unataka kwenda,
It becomes dangerous to have a large vision
inakuwa hatari sana. Hakuwa na maono makubwa
without the core values.
bila dhamana ambayo inaambatana nayo.
King Saul was given a kingdom,
Mfalme Sauli akapewa ufalme,
but he lacked obedience.
lakini akakosa utiifu.
Samson had a calling,
Samsoni akawa na mwito,
but lacked self-control.
lakini akakosa kiasi.
Judas followed Jesus,
Yuda akamfuata Yesu,
but didn't have a core value
lakini hakuwa na ile dhamana
of truly loving him as the Savior.
ya kumpenda kwa hakika kama Mwokozi.
Great vision cannot compensate for weak character.
Maono makubwa hawezi kubadilisha tabia,
Okay? Just because you have a great vision,
kwa sababu tuko na maono makubwa,
that cannot compensate for weak character.
hiyo haiwezi kubadilisha na tabia mbovu.
God is always more concerned about who we are becoming than where we are actually going.
Mungu anashughulika sana na kila ambacho tunafanyika kuliko kule ambako tunaenda.
Values are going to flow from God's character.
Dhamana inatoka katika tabia ya Mungu.
We get the values from the scriptures,
Tunapata ile dhamana kutoka kwa maandiko,
and they are our textbook in order for us to learn,
na hiyo ni kitabu ambacho kinatusaidia sisi kuweza kusoma,
because they reflect his nature.
kwa sababu inaonyesha tabia zake.
See, because God is holy,
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu,
the Bible says we should be holy.
Biblia inasema kwamba yafaa pia tuwe watakatifu.
Come on now, amen?
Naweza sikia amina?
Because God is faithful, we just demonstrate faithfulness.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, yafaa tuonyeshe uaminifu.
The closer our values align with God's character, the greater our vision can be. Okay? The closer that our values align to God's character, the greater our vision can be.
Vile vile tunaingiana na tabia za Mungu, na ndio vile maono yetu itakuwa.
So when God is training you,
Kwa hivyo wakati Mungu anakufundisha,
he's going to train you first in character issues
anakufundisha kwanza katika tabia,
so that when you get a vision,
ili kwamba unapopata maono
you will be able to live it out
utaweza kuiachilia
without compromise in the kingdom of God.
bila kukubaliana katika ufalme wa Mungu.
Vision answers, what has God called us to do?
Maono inajibu kila ambacho Mungu ametaka tufanye.
Values answered, what must we become in order to fulfill it?
Dhamana inajibu kila ambacho lazima tukue ili tuweze kufikia.
When vision and values are united, a ministry is not only effective, but also faithful.
Wakati maono na dhamana inaingiliana pamoja, inatufanya tuwe na mwaminifu.
Vision without values might get you great results, but it's going to hurt people.
Maono bila dhamana inaweza kuumiza watu
And you'll drift away from the heart of God.
na unatoka kando na moyo wa Mungu.
These are things that we need to put into practice.
Hivi ni vitu ambavyo yafaa tuifanye, tuviweke katika matendo.
Our church back home
Kanisa letu kule nyumbani
and our leadership team,
na kikundi chetu cha uongozi,
we took about 6 months
tulichukua muda wa miezi 6
to really wrestle through
kuweza kupigana kupita kwa
what our vision was
kila maono yetu ilikuwa
and what our values were to accomplish that vision.
na kila dhamana yetu ilikuwa, ili kuweza kutimiza maono.
And we talked about the language that would best express what our vision and values were.
Na tukazungumza kuhusu lugha ambayo itaelezea vizuri sana vile maono yetu hivyo.
This was not an overnight decision.
Hii haikuwa uamuzi ambao ulikuwa tu siku moja.
This was a lot of people in leadership
Hao walikuwa watu wengi katika uongozi
coming together and discussing it.
wakikuja pamoja na kuzungumza,
And once we decided on what it was going to look like,
na ile ambayo tuliamua na vile inataka ionekane,
we began to craft the language that would be able to express it
tukaanza kutafuta lugha ambayo inaweza kuielezea
so that we could communicate it to other people.
ili tuweze kuelezea pia watu wengine.
And then once we did that,
Na wakati tushafanya hivyo,
we put it in our bulletin every week.
tulikuwa tunaweka katika matangazo yetu kila juma.
We made posters and put them all over the church
Tukafanya vibandiko na tukaweka kote kote kanisani,
so that everywhere that the people went,
ili kwamba kila mahali ambapo watu wako
they were seeing the vision and the values.
walikuwa wanaona ile dhamana na maono.
And then we were living it out
Na tulikuwa tunaiacha
and teaching into it and spending money for those things.
na tunaifundisha na tukitumia pesa kwa sababu ya hayo.
And now all of the people are unified and they know where we're going
Na sasa watu wote wanawekwa pamoja na wanajua kule tunaenda
and they know how we're going to get there.
na wanajua vile watafika pale.
This will grow your church
Hii itafanya kanisa likue
and it will accelerate your church,
na itaharakisha kanisa lenu.
in my opinion, just as much as prayer and fasting is needed.
Kwa maono yangu tu, kama tu vile maombi ya kufunga na kuomba inahitajika.
Turn to your neighbor and say, I think you are going to define your values.
Amgeukie jirani yako mwambie, na wazia kwamba unaenda kuelezea dhamana yako.
And again, I say start with giving me now 1,000 shillings.
Na pia mgeukie mwambie kwamba sasa utanipa 1,000.
See, vision without biblical values can achieve impressive results, but you're drifting from God's heart.
Kwa hivyo maono bila udhamana wa kibibilia inaweza kufanya ukaweza kutoka kwa Mungu.
And values without vision can preserve truth, but it may not advance God's kingdom.
Na dhamana bila maono huenda isiweze kuendeleza ufalme wa Mungu.
See, if you make vision important
Kwa hivyo ukifanya maono ya muhimu sana bila dhamana,
without values, then you'll steal other people's people out of their church
sasa utaanza kuiba watu wengine kutoka makanisa mengine,
because you're more concerned about growing your church.
kwa sababu wewe unahusika sana tuna kuongezea kanisa lenu.
If you have a vision to grow your church
Ukiwa na maono ya kufanya kanisa lenu likue na hauna ile dhamana,
and you don't have values, you'll talk behind people's back
unaanza kuzungumza kuuma wengine migongo,
to try to undermine them so that those people will willingly leave.
kuweza kuwadharau wengine ili kwamba onekana ni si wazuri.
It happens, right?
Inafanyika sawa,
Because people have a vision without values.
kwa sababu watu wana maono bila dhamana.
But if you have a vision to have a big church
Lakini ukiwa na maono kwamba kuwa na kanisa kubwa
and you have core values that line up in the kingdom,
na uko na ile dhamana ambayo inaambatana na ufalme,
then you can celebrate other ministers and other ministries.
sasa unaweza sherekea huduma zingine na huduma wengine,
You can even support them and partner with them because you know that God's going to take care of you,
unaweza pia hata kuwachangia na kushirikiana pamoja nao, kama unajua kama Mungu anaenda kushughulikia.
and he's big enough to take care of you and them.
Ni vizuri kushughulikia ndani mwao.
So you're not in competition with them
Sasa hauko katika mashindano nao, kwa sababu unaamini Mungu kwamba atatimiza maono yako.
because you trust God that he will fulfill your vision. So you don't have to undermine anybody else,
Kwa hivyo haifai umdharau yeyote,
but you can celebrate them and rejoice with them when they get a breakthrough.
lakini unaweza washerekea na ukifurahia na pamoja nao wanapopata upenyo.
Amen?
Amina.
Some of the greatest blessings
Mojawapo ya baraka kubwa sana
that you will get in your life
ambayo unaweza pata katika maisha yako
will be on the other side of you
itakuwa upande wako ule mwingine,
rejoicing for somebody
ikifurahia kuhusu mtu
where they got their breakthrough
ambao katika upenyo wao
in the very area that you need a breakthrough.
katika sehemu ile ile ambapo pia wewe unataka upenyo.
So you need a healing
Kwa hivyo unahitaji uponyaji
and somebody else gets a healing,
na mtu mwingine anapona,
and you celebrate and rejoice with their healing.
na unasherekea na kufurahia uponyaji huo.
Your greatest breakthrough is going to come on the other side of that.
Sasa upenyo wako mkuu inaenda kuja sasa upande ule mwingine.
When somebody gets a financial increase,
Wakati mtu anapata ongezeko ya kifedha,
they get a promotion or a blessing,
wanapandishwa cheo ama baraka,
and you celebrate them without being jealous,
na unawasherekea bila kuona wivu.
your greatest breakthrough will come after that
Sasa upenyo wako mkuu unaweza kutoka kwayo,
because God knows now there's no envy in your heart.
kwa sababu Mungu anajua kwamba hauna usuda wote ndani ya moyo wako.
See, jealousy
Unaona, wivu
is when you look at other people's things and you want it.
ni vile unaangalia vitu vya watu na unavimiliki.
Envy is when you see people have other things and you don't think they deserve to have those things.
Ile usuda ni vile unaona watu wengine wako na vitu vingine na unahisi kwamba hawastahili kuwa na vitu hivyo.
Both jealousy and envy are sins.
Wivu pamoja na usuda zote ni dhambi.
And we talk a lot about sexual immorality or murder or anger in the church.
Na tukazungumza kuhusu ule usharati, wivu na vitu kama hivyo katika kanisani.
We talk about those sins,
Tukazungumza kuhusu vitu hivyo,
but we don't talk enough about jealousy and envy.
lakini hatuzungumzi sana kuhusu wivu na usuda.
Yet those are more active in churches more than those other things are.
Ilhali hizi vitu zinapatikana sana kanisani kuliko hivyo vingine.
The only thing is you can't see those things
Au ni vitu ambavyo huwezi kuviona,
because jealousy and envy are internal.
kwa sababu wivu na usuda ni vya ndani.
And unless somebody starts to express it with their words
Bila mtu kuanza kuonyesha na kuionyesha nje ama katika matendo,
or their actions, you don't know that those sins are there.
hawezi kujua kwamba hivyo vitu viko.
But if you rejoice with people
Lakini ukisherehekea pamoja na watu
and you celebrate with people in their breakthrough,
na unafurahia na watu katika upenyo wao,
it sets you up for blessings.
inakutengeneza kwa baraka.
Amen?
Amina.
The geographical territory that I live in back home,
Mazingira ambayo mimi naishi ndani kule nyumbani,
there was not one church
hakukuwa na kanisa hata moja
in the whole county
katika kaunti mzima, katika eneo letu,
in our area that was Pentecostal,
ambayo ilikuwa ya Kipentekote,
spirit-filled,
ambayo imejazwa na Roho, ambayo ni ya kitume, ambayo ni ya kinabii.
apostolic, prophetic. There wasn't one.
Hakukuwa na yeyote.
And God called us into this territory to plant our church.
Na Mungu akatuita katika eneo hili kupanda kanisa.
And when we planted our church, within 1 year,
Na wakati tulipanda hilo kanisa, katika muda wa mwaka moja,
there were 2 additional churches that came to plant
kuna makanisa mawili zaidi ambayo yalikuja kupanda hapo.
that were very similar.
Hiyo ilikuwa ambayo inafanana.
And within 4 years, there were 2 more churches coming in.
Na katika muda wa miaka 4 kukawa na makanisa mengine mawili yakaongezeka.
So there were 0 churches,
Kwa hivyo hakukuwa na makanisa,
and within 5 years, now there were 5 of them.
lakini kwa muda wa miaka 5 sasa kukawa na makanisa 5,
And our church was the first.
na kanisa letu likawa la kwanza.
So I had a decision to make.
Kwa hivyo nikawa na uamuzi wa kufanya.
Did I resist them and say, where have you been?
Je, niliwapinga na nikasema kwamba mmekuwa wapi?
Now that we've planted here
Kwa vile sisi tumepanda hapa
and we want to express the kingdom of God in this manner,
na nataka kuelezea ufalme wa Mungu katika hali hii, sasa mnaonekana.
now you show up. I could have taken that approach,
Ni sikuchukua mwelekeo huo
or I take the approach that I did,
ama nichukue mwelekeo ambao nilifanya.
and I said, what I'm believing God for,
Kila ambacho naamini Mungu afanye.
we're going to need everybody, so you are welcome.
Kwa hivyo nahitaji kila mmoja, kwa hivyo kila mmoja umekaribishwa.
And let's work together and let's partner together to advance the kingdom of God.
Kwa hivyo tufanye kazi pamoja, wacha tushirikiane pamoja ili kuweza kuendeleza ufalme wa Mungu.
And I made a decision that I would not be jealous or envious of any of those churches.
Na nikafanya uamuzi kwamba sitakuwa na wivu na usuda mtu yeyote.
And in 2 years, when a church was planted,
Na kwa miaka 2 wakati kanisa lilipandwa,
they had bought an older church
walikuwa wamenunua kanisa mzee
and they were about to launch and open the doors,
na walikuwa karibia waiweke wakfu na waanze kushiriki,
and they didn't have air conditioning.
na hawakuwa na vile vipepesi.
And I remember I was talking to the pastor one day,
Nakumbuka nikawa nazungumza na mchungaji siku moja,
and I said, hey, how's your preparation going for your launch?
na nikamuuliza, mchungaji, mpango viko namna gani?
He said, things are going really well, but we got a problem.
Akasema kwamba mambo iko sawa lakini kuna shida.
I said, what is that?
Akasema ni shida gani?
He said, we don't have air conditioning.
Akasema kwamba hakuna vile vipepesi.
And so I said, how much does it cost?
Nikauliza kwamba hii ni pesa ngapi?
He said, about $4,000.
Akasema ni takribani dola 4,000.
And I said, our church will pay for your air conditioning
Nikasema kwamba kanisa letu tutalipia hizo vipepesi
to prove to you that we're here to partner together.
kukuhakikishia kwamba tuko hapa kushirikiana.
And so our church paid for the other church air conditioning
Kwa hivyo kanisa letu likalipia vipepesi vya kanisa lingine
so that when they launched, everybody had air conditioning.
ili kwamba wakati walianzisha kila mahali kuna hivyo vipepesi.
Because I have a core value
Kwa sababu niko na ile dhamana
of being unified in the body of Christ.
kuwa katika umoja katika mwili wa Kristo.
And I don't just say it with my words.
Na sisemi kwa maneno,
I put my actions and my money behind it.
naweka matendo yangu na pesa yangu nyuma yake.
Amen?
Amen.
So your homework assignment,
Kwa hivyo unayo jukumu.
if you have not already done this,
Kama hujawahi fanya hii,
get together with your leadership
sasa kusanyikeni na uongozi wenu
and fully express your vision.
na uweze kuelezea maono yako waziwazi.
You probably already know what it is in your brain or in your heart,
Huenda tayari ushajua kwa kichwa chako ama katika mawazo yako,
but you may have never clearly expressed it.
lakini hujawahi waziwazi kuielezea.
Your homework assignment is to get the vision
Ile jukumu lako ni kupata ile maono
and clearly define it
na uweze kuielezea waziwazi
so that everybody in your church
ili kwamba kila mtu katika kanisa lenu
knows what the vision is.
ajue maono yake ni gani.
And if you are a senior leader here
Na kama wewe ni kiongozi mkuu hapa
and you are part of J.O.E Ministry,
na wewe ni sehemu ya huduma wa Joe,
then obviously your vision has to align with the overall vision of this ministry.
inamaanisha kwamba maono yako lazima iingiliane na maono ya kanisa ya huduma mzima.
And then your second part of your homework
Na kazi nyingine ya kufanyia nyumbani ya pili,
is clearly write down and express what your core values are to get your vision done.
na uhakikishe kwamba umeweza kuweka chini katika maandishi waziwazi dhamana yako ambayo inaelezea kule unaenda.
And then you can begin to express that in language
Kisha uanze kuielezea hiyo katika lugha,
so that not only the people in your church,
ili kwamba watu katika kanisa lako
but also visitors and people in the community will know who you are
ambao pia ni wageni na watu katika maeneo hayo wajue nyinyi ni kina nani na kule ambako mnaelekea.
and where you are going. Now, I know I've been talking in the context of a church,
Na nimejua nimekuwa nikizungumza katika muktadha wa kanisa,
but everybody as individuals should do this as well.
lakini mtu kama binafsi afaa afanye vile vile.
Because I do a lot of counseling.
Kwa hivyo, kwa sababu mimi hufanya sana ushauri,
I do business consulting.
nafanya ushauri wa kibiashara,
I do individual consulting.
nafanya ushauri ule wa kibinafsi,
And the people who have vision
na watu walio na maono na dhamana
and core values will walk like this.
watatembea namna hii.
They know where they're going and they know how to get there.
Wanajua kule wanaenda, wanajua vile kufika huko.
The people who do not have vision and do not have core values will walk like this.
Watu wasio na maono hawajui ile dhamana kuambatana na, watatembea ni kama namna hii, jielewi.
And then you wonder why 10 years later
Na unashangaa kwa nini baada ya miaka 10
they haven't gained anything.
hawajawahi pata chochote.
This is that important.
Hii ndio inaonekana hivyo, ndio vile hivyo muhimu.
Expressing your visions and values will give you a straight direction,
Kuelezea maono yako na dhamana itakupa mwelekeo ambao ni mkamilifu.
both as an individual,
Uweza labda kwenye mtu binafsi kama mhuduma
as a minister, and as a ministry.
ama kama huduma.
Amen?
Amina.
Come on now. Someone say amen.
Mtu aseme amina.
I told you this was going to be practical.
Niliwaambia kwamba hii itakuwa katika maelezo zaidi,
But again, sometimes we need just practical information to help us.
lakini wakati mwingine pia yafaa tuwe na maelezo ambayo ni ya kuelezea ambayo itusaidie,
And we need that challenge and we need that encouragement.
na tunahitaji hizo changamoto ili kuweza kutuhimiza.
Because you do not want to be a wanderer.
Haifai uwe mtu wa kutangatanga tu.
Wandering is part of a curse.
Kutangatanga ni njia moja, ni aina moja ya laana.
When Cain killed Abel,
Wakati Kaini alimuua Abeli, alikuwa mtu wa kutangatanga tu.
he was going to be a wanderer. When the children of Israel disobeyed,
Wakati wana wa Israeli walikosa kutii,
they wandered in the desert.
walitangatanga tu kule jangwani.
Just wandering through life
Wakitangatanga tu katika maisha
is actually part of living underneath a curse.
ni sehemu ya kuishi chini ya laana,
But living with direction
lakini kuishi na mwelekeo na uhuru,
and freedom, that is in the covenant,
hiyo katika makubaliano
and that prepares you for blessings.
na hiyo inakuandaa kwa sababu ya baraka.
Amen?
Amen.
And some of this will take some work for you,
Na mtu mwingine atachukua kazi kwa sababu yako,
but it's worth it.
lakini inastahili.
And some of you need to get together with your leaders and your staff,
Na wengine yafaa mkwe pamoja na viongozi wenu na wale ambao unafanya nao kazi,
and you need to take some time and hash this out.
na muweze kukaa muda mjiulize maswali,
And don't rush into it too quickly.
na usikimbilie sana kwa haraka.
Take some time and really contemplate, who are we and how do we get there?
Chukua muda uweze kutafakari, sisi ni akina nani na tutafikaje kule.
It can set the course for the next 3 to 5 years in your life.
Itaweka mwelekeo wa vile mtaenda miaka labda 3 ama 5 ambayo inakuja.
Amen?
Amen.
And I'll close with this example. When God first called me to start coming to Kenya,
Wakati Mungu aliniita mwanzo ili nije Kenya,
the first place that I went was a village, town called Ahero.
mji ule ambao kwanza ambao nilienda ni kule Ahero,
But I had a vision that I'm going to reach all of Kenya.
na nilikuwa na maono kwamba nitafika Kenya yote.
That's what God's called me to do,
Hiyo ndio Mungu aliniita kufanya,
to touch as much as Kenya as I can.
kufikia Kenya zaidi ya vile naweza.
And I went from that first meeting,
Na nikaenda kutoka mkutano wangu wa kwanza,
and now in 6 years, here I am in Busia
sasa ni miaka 6. Sasa leo niko Busia
with my friend Bishop George,
na rafiki yangu Askofu George,
and Beginning to have a relationship with you,
na kuanza kuwa na mahusiano nanyi,
that we will partner together, that if I can serve you to help your vision,
kwamba tunaweza shirikiana pamoja, ili kwamba uweze kusaidia maono yako,
and you can relate to me to help my vision,
uweze kuhusiana na mimi kusaidia maono yangu,
then we do it together to advance the kingdom of God.
tuifanya pamoja kuendeleza ufalme wa mbingu.
But I had that vision
Na wakati nilikuwa na maono
years ago, and I'm still following the path.
miaka kadhaa iliyopita, na sasa bado nafuata ile njia.
So I had to do this myself.
Kwa hivyo yafaa nifanye hivi mwenyewe.
Amen?
Amina.
All right, stand to your feet, please.
Unaweza simama kwa miguu yako tafadhali.
Now, how many of you have never practically expressed in writing a vision for your life and values for your life? You've never.
Kwa wangapi wenu ambao hawajawahi elezea maono yenu na dhamana yenu kwa kiasilia tu katika kuandika, waweza inua mkono juu.
So if I were to talk to you when this service is over and I can say to you, hey, tell me your vision and your values, you can just do it right here because you know it, you've written it down.
Kwa hivyo naweza kuuliza swali baada ya hii kwamba je, umeandika maono yako, unaweza kuiona baada ya ibada hii?
Okay. If you can't do that,
Kama huwezi kufanya hivyo, kwa hivyo yafaa ufanye hivyo.
then you need to do this. Okay. This is for your benefit.
Hii ni kwa faida yako mwenyewe.
If you look at any of the businesses in Kenya,
Ukiangalia aina yote ya biashara hapa Kenya,
whether it's a cement company,
ikiwa labda kampuni ya simiti, kampuni ya simu, ama ya kuuza labda pengine vyakula, kama wamekuwa,
a cell phone company, a grocery store, if they have grown, it's because they have expressed their vision
ni kwa sababu wameeleza maono yao
and the core values that their business is going to operate by.
na dhamana ya kuambatana nayo katika biashara yao.
And that's why now they have an influence in your nation.
Ndio maana wako na ile kuvutia katika taifa lenu.
I'll just be honest with you.
Nataka tu niwe mkweli na nyinyi.
When I talk to business people about these things,
Wakati nazungumza na wana biashara kuhusu mambo haya, wanachangamka sana
they get all excited because they know how valuable that is for their business.
kwa sababu wanajua vile ni ya dhamana sana kwa biashara yao.
And they can already see
Na kwa hivyo wanaweza tayari kuona
how much money is going to be generated
kiasi gani cha pesa ambayo wanaenda kupata,
because it's going to increase their business.
kwa sababu inaenda kuongeza biashara yao.
The church, many believers,
Kanisa katika waumini wengi,
if I could just be honest with you,
kama naweza kuwa tu mkweli na nyinyi, ni wazembe.
are lazy. When it comes to these kind of teachings,
Ikifika katika mafundisho kama haya,
they're lazy.
ni wazembe.
You'll come in and you'll celebrate and say, what a great moment.
Au unakuja ndani unasherehekea, unasema imekuwa muda mzuri sana,
Because Kenya is great
kwa sababu Kenya ni kuu
at creating moments,
ambayo inatengeneza hali,
but you are not great at creating momentum.
lakini hamko wakuu kutengeneza mwendo wa kuendelea.
Kenya needs to learn how to create momentum.
Kenya yafaa ijifunze jinsi ya kujiweka katika maendeleo,
That you take what is happening this week,
kwamba unachukua kile ambacho inafanyika wiki hili,
and it's not just a moment for you, but something shifted inside of you
na sio tu ya muda huo tu, lakini jambo linabadilika ndani mwako
that creates momentum for you.
ambaye inafanya uweze kusonga.
That's what needs to happen.
Sasa hiyo ndio yafaa ifanyike.
So for those of you that raised your hand, thank you.
Kwa wale ambao wameinua mikono, asante.
And when I come again sometime in the future,
Na wakati mwingine nikikuja huko mbeleni,
I'll be able to tell who actually put this into practice and who didn't.
nitaweza kueleza nani aliyeweka hii katika matendo na ile ambayo hakufanya.
Amen?
Amina.
Listen, I love you.
Nawapenda
In Christ, I love you.
katika Kristo, nawapenda.
I'm here for you.
Niko hapa kwa ajili yenu.
We're going to partner together.
Tutashirikiana tena pamoja.
And we are going to see Kenya shift for the glory of God.
Na tutaona Kenya ikibadilika kwa utukufu wa Mungu.
Kenya is worth fighting for.
Kenya inastahili kupiganiwa.
The coming generations is worth fighting for.
Kizazi ambacho kinakuja kinastahili kupiganiwa.
But that means we have to do work
Inamaanisha kwamba yafaa tufanye kazi
to set the stage for the next generation.
ili kuweka mwendo kwa sababu ya kizazi kinachokuja.
Amen?
Amen.
Amen. So let's pray.
Kwa hivyo tuombe.
Father, I just pray in the name of Jesus
Baba, naomba kwa jina la Yesu
that every person here would get a vision from you
kwamba kila mmoja hapa atapata maono toka kwako
and how valuable their life is.
na awajue vile maisha yao ni ya dhamana.
And God, I pray that you would begin to speak to them
Bwana, naomba kwamba utaanza kuzungumza na wao
both supernaturally
katika njia ya kitaua na katika njia ya kiasilia
and naturally of what their life is supposed to look like
ya kama vile maisha yao yafaa ionekane na jinsi ya kufika kule.
and then how to get there. God, I pray that they would have insight
Bwana, naomba kwamba watapata ufahamu na ufunuo
and revelation and passion in this process.
na ile kujitolea katika hali hii.
God, thank you for being so kind to us.
Baba, ni asante kwa ukarimu kwetu,
We know that you are for us and not against us.
kwa kila ambacho umefanya kwetu.
God, and we pray that every minister and their church would have visions and values
Bwana, tunaomba kwamba kila mhuduma na kanisa lao itakuwa na maono na dhamana kwa ufalme wako.
for your kingdom. In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu, amina.
Amen. God bless you. Thank you.
Amina. Mungu awabariki.